Mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Jumatatu, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi huu wa Septemba, tarehe ni 30 mwezi wa Septemba mwaka 2013. Niite Manzu.
Na mtazamaji, ni siku ambayo KTN imefanikiwa kupata ripoti ambayo imeonyesha jinsi magaidi wa Al-Shabaab wamekuwa wakisajiliwa katika kambi tofauti za humu nchini na kisha kupewa vitambulisho kwa kupitia milango ya nyuma na kuingia nchini kutekeleza uovu.
Kando na hayo, mtazamaji, vile vile mahakama kadhaa ziliweza kutoa uamuzi wake kuambatana na kesi za kutokamana na kura ambazo zilipigwa mapema mwaka huu. Tutakuletea taarifa hiyo kwa kina, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
Tutakutana nao kwa debe na saizi mundu ni mundu.
Mahakama yabatilisha uteuzi wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Je, Kenya ilaumiwa kwa kutoa stakabadhi kiholela kwa wageni, hivyo basi kuchangia utovu wa usalama nchini?
Hayo mambo tunasema kwamba yataathiri koti yenyewe ama mahakama yenyewe, na ni vizuri kwamba wasimamishe hayo mambo ya kurushiana maneno.
Tume ya huduma za mahakama yapewa siku 7 kuchukua hatua dhidi ya utata unaokumba idara ya mahakama.
Timu ya voliboli maalum waomba wafadhili kuwasaidia, huku Kenya ikitarajiwa kushiriki katika mashindano ya kufuzu kwa mashindano ya dunia.
Sodakta mtazamaji, mahakama kuu ya Bungoma imeubatilisha uteuzi wa seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula kulingana na uamuzi uliosomwa mwendo wa mchana hii leo na jaji wa mahakama hiyo Francis Gikonyo. Alisema ushindi wake ulizongwa na usajili wa mara mbili na hata ununuzi wa kura.
Wakati huo huo, mahakama hiyo pia ilitupilia mbali kesi ya kupinga uteuzi wa Eseli Simiyu kama mbunge wa Tongaren, na huko Kisii mahakama kuu pia ikitupilia mbali kesi dhidi ya uteuzi wa mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire.
Imetolewa na jaji mkuu wa mahakama ya Bungoma Bwana Francis Gikonyo, ambapo amesema kwamba kuchaguliwa kwake Moses Wetangula kama seneta wa Bungoma kulikumbwa na matatizo mengi, huku jaji huyo akirudisha matatizo mengi kwa upande wa tume ya kusimamia uchaguzi nchini ya IEBC, na yule ambaye aliwasilisha kesi hiyo Musikari Kombo, ndiposa akachukua uamuzi huo wa kubatilisha uchaguzi wake Moses Wetangula.
Holds that the cost to the petitioner to be paid jointly and severally by the respondents should not exceed 4 billion shillings.
Viongozi wa CORD wakiongozwa naye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na vilevile seneta wa Siaya James Orengo wamesema kwamba uchaguzi unaokuja katika kaunti ya Bungoma utakuwa ni kama awamu ya pili ya yale ambayo yalitendeka katika eneo la Makueni.
Mahakama ilianza na kesi ya Raila, baba wetu Raila, sasa wameingia kwa Weta pia. Tutakutana nao kwa debe na saizi mundu ni mundu.
CORD iko na summit. Kuna Wetangula, kuna Kalonzo na kuna Raila.
Na wamewarai wapiga kura wajitokeze kwa wingi ili wapate kumuunga mkono tena Moses Wetangula, huku wakisema kwamba nafasi yake katika CORD ni kubwa.
Sasa hapo ndio wanalenga. Ati sasa Wetangula ndio kiongozi wa CORD katika Senate. Yeye ndio kiongozi wetu kule Senate.
Kila mmoja wenu ajitayarishe kuharibisha watu ya Jubilee na vibaraka wao.
Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Katika taarifa ya tanzia ni kwamba aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini David Gitari ameaga dunia. Gitari aliaga dunia mwendo wa saa 8 mchana wa leo katika hospitali ya Mater hapa jijini Nairobi. Gitari amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Muda mfupi baada ya kutangazwa kifo chake, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza risala za rambirambi kwa jamaa na familia zake na kumtaja marehemu kuwa mtumishi wa ukweli wa Mungu.
Aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana David Mukuba Gitari ameaga dunia. Askofu Gitari amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Alifariki mwendo wa saa 8 mchana katika hospitali ya Mater hapa jijini Nairobi alikokuwa amelazwa kwa muda wa wiki mbili. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala alielezea masikitiko yake kuhusu kifo cha Askofu Gitari.
Sisi zote tumeshtushwa sana na kifo hiki kwa sababu Archbishop Gitari amekuwa kiongozi shupavu katika nchi hii ambaye ameleta maendeleo mengi ya kisiasa na ya kiroho, na sio Kenya peke yake, lakini katika jumuiya yote ya kanisa la Kianglikana ulimwengu. Sisi zote sasa tuko katika hali ya majonzi. Tuomba Mungu awe pamoja na Wakristo, pamoja na familia na wote ambao wanampenda.
Mwaka 1997 mwenda zake alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa tatu wa Kiafrika nchini Kenya, wadhifa aliohudumu hadi kustaafu kwake mwezi Septemba mwaka wa 2002. Gitari alihusika pakubwa katika juhudi za kuleta umoja na amani miongoni mwa waumini wa kanisa la Kianglikana ambao walikuwa wanazozana na kusababisha migawanyiko katika dayosisi mbalimbali nchini kufuatia madai ya ukabila. Kando na masuala yanayohusu kanisa, Gitari atakumbukwa kwa ujasiri wake katika vita dhidi ya unyakuzi wa ardhi na wanasiasa waliobobea. Mwaka 1988 alipinga vikali mauaji yanayotekelezwa kisiasa na kupigania demokrasia nchini. Amemwacha mjane Grace Wanjiku na watoto watatu. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Montezuma, mipango ya mazishi ikiendelea. Mola ailaze roho yake mahali pema. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, kamati ya pamoja kuhusu ulinzi na usalama wa taifa zinazochunguza shambulizi la Westgate zimeipendekeza serikali kufunga kambi ya wakimbizi ya Dadaab, wakidai kuwa kambi hiyo ndiyo inatumiwa kuwasajili na kuingiza nchini magaidi. Na isitoshe, mtazamaji, wamependekeza vile vile kuchunguzwa kwa baadhi ya maafisa katika wizara ya uhamiaji, hasa kuambatana na utoaji wa vitambulisho kwa njia isiyo halali, wakisema kwamba kupitia hongo baadhi ya magaidi wamepewa vitambulisho ambavyo wanatumia ili kuingia nchini na kutekeleza maovu. Haya yanajiri wakati ambapo KTN imefanikiwa kupata ripoti ya NIS inaonyesha jinsi magaidi wanaingia humu nchini.
Kwa mujibu wa ripoti ya idara ya ujasusi, tangu Januari mwaka huu 2013, wakimbizi zaidi ya 2000 wamepata mafunzo ya kigaidi katika kambi za wakimbizi na jinsi ya kuingisha silaha na vilipuzi nchini Kenya. Mbali na kupata mafunzo, wametafutiwa stakabadhi zikiwemo vitambulisho wanavyotumia kuingia na kusafiria maeneo kadhaa humu nchini. Kwa mfano, Mohamed Ade, mmoja wanaodaiwa kuwa magaidi, anasemekana kuwa mapema Septemba mwaka huu aliwatumia washirika 15 wa kundi gaidi la Al-Shabaab nchini Somalia stakabadhi za kuwawezesha kuingia katika kambi tofauti za wakimbizi nchini Kenya na kisha kupenya hadi maeneo tofauti ya nchi.
Here we are really highlighting the whole thing about the failure of various sectors and especially what the immigration should learn. The people that came to this country, if they used their passports and got Kenyan visas, how were they vetted? Did they take them through the thorough screening?
Ni magaidi ambao baada ya kupewa stakabadhi hufunzwa lugha ya Kiswahili ili wanapoagizwa kujitambulisha iwe rahisi.
I think we should centralize this system, and the immigration should lead the way in this. If we call ourselves a digital government, I think our president has said this a million times, they even call themselves the digital team, then it's time to do digital, not to talk digital.
Ni jana tu ambapo jamaa mmoja alitiwa nguvuni mjini Garissa akiwa na takriban vitambulisho 32 vya Kenya. Yadaiwa kwamba jamaa huyo alikuwa akisambaza vitambulisho hivyo kwa wakimbizi kutoka Somalia mjini Garissa na alitarajiwa kukutana na wengine katika mpaka wa Liboi. Katika eneo hili la Garissa, uchunguzi kwa wote wanaoabiri magari ya abiria unafanywa, lakini iwapo vitambulisho vinatolewa kwa milango ya nyuma, je, watajulikana vipi magaidi?
And I really hope that when the president is shaking this thing up, and I expect him to shake up his government, he should point some fingers to the immigration department. How did these people get their visas? How did they enter at the entry points?
Ripoti hii imenakili vyema kwamba vita dhidi ya magaidi vitafaulu iwapo ufisadi mipakani utakomeshwa. Je, mbona basi taifa liingie katika vita dhidi ya ugaidi katika mataifa jirani kabla ya kupambana na maafisa wanaohusika mipakani?
That a foreigner can get it faster than a Kenyan shows there's a problem. Either there's somebody selling this.
Yadaiwa kwamba huenda magaidi wengi walipata mwanya wa kuingia nchini wakati uwanja wa ndege wa JKIA ulipoteketea. Lakini la muhimu ni kwa taifa kudhibiti hali mipakani, kushughulikia swala la wakimbizi na la mno kushughulikia ipasavyo mchakato wa usajili wa watu. Chama cha wanasheria nchini LSK kimeipa tume ya huduma mahakamani JSC siku 7 kukwamua mzozo kati ya afisi ya Jaji Mkuu Willy Mutunga na msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei, la sivyo iwasilishe malalamishi yake bungeni. Kulingana na baraza kuu la chama cha wanasheria, mvutano huo unaiaibisha idara ya mahakama kando na kuipotezea imani ya utendakazi wake mbele ya macho ya Wakenya, hususan katika kipindi cha mageuzi. Haya yanajiri kufuatia nakala za barua pepe zilizosambazwa kupitia vyombo vya habari zilizokuwa na njama ya kuchafulia majina.
Huku mgogoro kati ya msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei na afisi ya jaji mkuu Willy Mutunga ukiendelea, baraza kuu la chama cha wanasheria nchini LSK limeingilia kati katika kuokoa sura ya idara ya mahakama. Kupitia mwenyekiti wake Eric Mutua, baraza hilo limeapa kuwasilisha malalamishi bungeni iwapo tume ya huduma mahakamani JSC haitachukua hatua yoyote katika kipindi cha siku 7 zijazo.
Tume ya mahakama ama Judicial Service Commission lazima sasa ikae chini, ijadiliane na itatue jambo la kuhusu Chief Registrar, ilete decision ya kusema kwamba wamemuondoa ama wamesema aendelea na kazi.
Onyo hilo linajiri siku chache baada ya vyombo vya habari kupata nakala za barua pepe kutoka kwa idara ya mahakama zilizoonyesha njama za kuchafuliana majina kati ya afisi ya jaji mkuu na msajili wa mahakama. Baraza hilo pia lilinakili kuwa wanachama wa tume ya JSC huenda ikawa walikosea kuwajibika vyema.
As the Council of Law Society, there is no doubt in our minds that the Judicial Service Commission has misconducted itself. There is no doubt about it.
Wanasheria hao walisisitiza kuwa malumbano hayo yanahitaji suluhu ya haraka, kwani yanayaibisha idara ya mahakama wakati maafisa wengine wamejizatiti kuleta mabadiliko.
As much as they are going to hurt probably the Chief Justice and probably the Chief Registrar, eventually the institution of the judiciary is going to suffer immensely.
Msajili wa mahakama Gladys Boss Shollei alikuwa na siku 21 kufika mbele ya tume ya huduma ya mahakamani JSC, siku ambazo zimeisha hii leo. Ombi lake la kutaka kuongezewa siku 7 limegonga mwamba baada ya jaji mkuu Willy Mutunga kudinda kumuongezea, na sasa atatarajiwa kufika mbele ya tume ya JSC hapo kesho. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tuna taarifa zaidi kuambatana na shughuli katika jengo la Westgate na hasa wale ambao mpaka leo inasemekana kwamba hawajapatikana.
Hussein Mohamed na Mohamed Ali watatujia na uchambuzi zaidi. Usiende mbali. Kwenye kamusi tunaangazia neno dhihaka. Dhihaka ina maana sawa na utani au mzaha. Mfano katika sentensi: shemeji alimdhihaki nduguye kwa kumwambia angelifaa kusafiri kwa mguu hadi mjini.
Unatazama KTN Leo.